Kuupata muda wa tajiri sio jambo rahisi. Unayemwona ni Doni la Mtaa ambaye tumehangaika sana kwa kipindi kirefu tukitaka kumuhoji tujue mawili matatu. Alikuwa hataki kutoa muda huo. Mengi kwa mengi, najua utaenda kufunuliwa siri ambazo zipo kwenye dunia hii. Dunia hii ina mambo mengi sana, lakini wengi hawapo tayari kukuambia siri inayoendelea kwenye hii dunia. Mheshimiwa Doni la Mtaa, habari yako?
Salama, vipi hali?
Salama kabisa. Labda kabla hatujafika mbali, Mheshimiwa, changamoto ni nini ulikuwa hutaki waandishi wa habari tukija, hautaki kutupa muda wako tuweze kujua mawili matatu, ile hali mwanzo tulianza vizuri, ulikuwa unatoa ushirikiano?
Hii yote nafikiri sio kwa ajili yangu mimi. Mi napenda sana kuwakumbusha vijana kila siku. Nilikuwa napenda kuwaasa kila itwapo leo. Na yote kwa yote ni kwamba hichi ninachokifanya sio kwa mapenzi yangu, ni utaratibu wa chama. Ndicho ambacho kilinisitisha kwamba nisiendelee na hizi taratibu za kuongea mitandaoni au kuwasikiliza waandishi wa habari, ila nawaheshimu na kuwapenda sana, na natambua mchango wenu katika taifa. Nawaheshimu na kuwapenda sana. Ni taratibu za chama ndizo zilizoniweka mbali na nyie.
Sawa sawa. Hivi mheshimiwa, kabla tujafika mbali, hivi ni sahihi kwa mwanachama ambaye yupo kwenu kutukana watu wa kima cha chini ambao wanajitafuta hususan bodaboda, kuwatukana matusi ya nguoni kutokana na umaskini wao?
Sio sahihi, hususan kama bodaboda ndio maisha yangu mimi. Asili yangu mimi ni bodaboda, nafikiri unafahamu. Doni la mtaa, ukitaja doni la mtaa inajulikana ni bodaboda. Doni la mtaa asili yake kabisa ni bodaboda. Kwa hiyo ukishawataja watu hao si vizuri kuwatusi, ila ni muhimu kuwakumbusha kwamba yale maisha wanayoishi wanatafuta pesa za kujikimu, hivyo wasisahau kutafuta pesa za kuendeleza maisha yao, kusaidia ndugu, wazazi, familia kiujumla, majirani, marafiki, kwa sababu haya maisha yana vitu viwili vya kutafuta hela. Leo hii mpaka mtu anaitwa tajiri au anakuwa tajiri ni kwa sababu alifanya vitu viwili. Cha kwanza alizitega pesa, cha pili aliwekeza akili kwenye kuzitega pesa. Kwa hiyo ukishaiwekeza wewe nguvu kwenye kuzitafuta pesa na ukawekeza akili kwenye kuhangaikia pesa, huwezi kuzipata kwa sababu hizo pesa zenyewe zinatakiwa zitegwe, sio zitafutwe. Wewe akili yako ukishaweka kwenye kuzitafuta huwezi kuzipata. Pesa inabidi, sifa ya pesa, na hao waulize wote wenye pesa, siri kubwa huwa hawasemi, lakini pesa inategwa, haitafutwi.
Pesa inategwa haitafuti, ndiyo maneno ya mkubwa Doni la Mtaa. Tunaendelea tupate mengi ambayo pengine hujawahi kufunuliwa sehemu yoyote. Hii ni sehemu sahihi ambayo utapata siri ya utajiri. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utatani on notification, na ukifanya hivyo tayari unakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Doni la Mtaa, Kuna hili sakata ambalo linaendelea South Africa na tumeambiwa kwamba jengo lenu pale South Africa limefungwa, kwamba Watanzania ambao walikuwa ni wanachama wa Freemason kule waondoke.
Ndio.
Hii ina ukweli kiasi gani au ni rumors tu zinazoendelea mitandaoni?
Hiyo ni taarifa ya ukweli na sikupenda sana kuielezea hapa kwa sababu wiki iliyotoka nilikuwepo kule na sasa hivi nimerudi. Kuna vitu fulani vinaendelea, lakini baada ya hapo narudi tena. Niwahakikishie watu wa South Africa na duniani kiujumla, jengo letu haliwezi kuvunjwa wala kuondolewa. Wataondoka watu, lakini jengo letu haliwezi kuvunjwa wala kuondolewa. Ile ni ngome, ni ngome, ni ngome. Kabla hawajaanza wa South Africa, chama kilianza. Kabla hawajaanza wa South Africa kutaka ile ajenda ya jengo letu liondolewe, mimi nafikiri wangekuwa na subira kidogo, kwa sababu matatizo yakiwakuta tutapata lawama sisi wengine na itaonekana hatukuwaasa au hatukuwaambia. Watanzania waliopo kule wanaofanya ibada pale South Africa kwenye jengo letu wawe na amani, wawe na amani, wawe na amani, na wahakikishie amani kwa sababu mimi najua ninachokifanya na najua kinachoendelea. Kwa hiyo na pia niwape pole wafanyabiashara waliokuwa South Africa, niwape pole sana watu wengine walienda hustling, vijana wenzangu tunakijua hustling, tulikuwa wengi sana kule. Pia na wenyewe niwape pole, na wapeni pole sana sana. Lakini wakipata nafasi wakumbuke kwamba pesa inategwa, pesa haitafutwi. Wao wengi wameenda South Africa kutafuta pesa na ndio maana wanaishia kupata shilingi milioni 2, milioni 3, milioni 5 za kutumia familia zao. Sio mbaya, wameshaonyesha moyo kutoka taifa lingine kwenda taifa lingine kutafuta pesa, lakini pesa niwakumbushe, pesa inategwa, haitafutwi. Na ndio maana sisi mwanachama wa kwetu huwa tunapenda sana kumpa elimu kwamba Aachane na maisha au mawazo aliyokuwa nayo kabla hajawa mwanachama na pindi atakapoingia mwanachama kwa ajili ya kuweza kubalance, kwa sababu huku anakuja kukutana na vitu tofauti. Kwanza anakutana na watu tofauti, alafu pili kuna kitu cha wanaferigi sana wanachama wapya. Yaani akipewa fungu la awali huwa anachanganyikiwa sana, anaamini ni muda sahihi wa kutumia kuliko kuendeleza au kufanya mipango mingine. Na hicho ndicho ambacho kinafanya maswali mengi yawepo kwa baadhi ya watu, kwa sababu kupitia zile pesa zinaweza zikamua hata yeye mwenyewe. Matumizi yakawa rafu, fujo zikawa nyingi, ziaka kwa watu. Sio kitu kizuri. Mtu alikuwa anasali anaacha kusali, alikuwa anasalimia anaacha kusalimia. Kwa hiyo pesa ipo hivyo, pesa inahitaji nidhamu, taratibu, heshima, nafikiri na kadhalika. Mimi mwenyewe wakati naanza kuzishika, nafikiri mnanielewa, hususan wa Tanzania na ndugu zangu wa Kongo, mnanielewa, nilikuwa na kelele sana, lakini mwisho wa siku pesa inambadilisha mtu. Sasa hivi hata kuongea tu naona ni utaratibu wa chama ulinipa nisiongeongee, lakini kwa sehemu nikikumbuka maisha niliyokuwa naishi yale, kila siku lazima nikutane na waandishi wa habari. Kwa sasa hivi naona kama chama kipo sahihi, ni sahihi, mimi nastahili kukaa kimya au kunyamaza. Kuongeongea sio kitu kizuri.
Sasa Doni la Mtaa, hapo hapo mimi nataka kuelewa kitu kimoja. Umesema kuhusu kusali na tunavyoelewa na tunasikia mitaani kwamba Freemason ni shetani. Unaingizaje na kusali hapo?
Ushetani unao wewe kwa kuusikia na kuambiwa kichwani. Lakini chama kama chama hakitambui neno ushetani, chama hakiamini ushetani. Na shetani alikuwa malaika. Sipendi kutoa historia kubwa sana ya shetani, lakini ni namna ulivyoaminishwa na kuambiwa. Lakini chama kazi yake kubwa kwanza ni chama huru, ni kukufanya wewe kuwa huru. Ili uweze kuwa huru lazima uwe na pesa. Hauwezi kuwa huru duniani kama hauna pesa. Ili uweze kuwa huru ni lazima uwe na pesa na si vinginevyo. Watu wanakaa vijiweni wanadanganyana kwamba ukipata amani ya moyo, au kuna usemi fulani unapenda kuutumia, sijui heri dagaa kwenye amani kuliko nyama vitani. Ukilala ukiamka maisha ni vita. Yaani haijai kuwa rahisi, na ndio maana ulipokuwa mdogo, ulipokuwa la kwanza uliambiwa, ulipokuwa chekechea uliambiwa jitahidi, ukifika la kwanza masomo yatakuwa rahisi na mambo mengine yataendelea. Ulipofika la kwanza ukakuta masomo yanaendelea kuwa magumu. Na uliendelea kujipambania kuhitaji kwa wazazi kama pipi, sijui daftari na nini. Na uliambiwa ukifika la saba maisha yatakuwa rahisi. Lakini kadri unapozidi kukua ndivyo ambavyo ugumu unazidi kukua. Kwa sababu gani? Akili yako pia na yenyewe inakuwa inatambua kwamba pesa ya muhimu kuliko. Na ndio maana kuna sio vizuri, sitaki kuingilia wizara ya elimu kwamba elimu ni bora kuliko kitu fulani au kitu fulani ni bora kuliko ile kauli naonaga kama haijakaa sawa, haijakaa sawa. Mimi nafikiri tufanye kitu kimoja. Ukipata nafasi ya kuweza kuzitega pesa, kimbilia kuzitega kuliko kuzitafuta, kwa sababu maisha wakati wowote yale yanaishia hapa duniani. Huko tunakokwenda hakuna anayefahamu. Kwa hiyo jitahidi hapa duniani uishi vizuri, na kama pesa ni mbaya basi zipitie kwako, lakini mbaya ukazihitaji mpaka ukaanza kufesi watu au ukazipenda pesa ikafika mahala ubinadamu kakutoka kabisa. Zipende pesa hususan kwa ajili ya matumizi yako na kuenjoy wewe, kwa sababu duniani tunapita. Pesa ni ya muhimu, hakuna kinachoweza kufanyika bila pesa. Kwa hiyo hicho niwakumbushe ndugu zangu wa bodaboda, hakuna kinachoweza kufanyika duniani hapa bila pesa. Chochote utakachokihitaji, wazazi ili wakupokee, wanakuombea mwanao ubarikiwe. Njia za kubarikiwa unazifahamu, zipo chache sana. Makanisani wachungaji wanatuombea tubarikiwe, lakini wao wanazihitaji pia sadaka zetu. Si wakosoi, niiweke sawa hiyo kidogo, si wakosoi. Lakini yote kwa yote ni kwamba wanatukumbusha kwamba ukipata nafasi ya kutega pesa usiichezee, kwa sababu sio wengi wanaipata, na ndio maana pesa sio pua, lakini pesa sio matako. Sio kila mtu anaweza kuwa navyo kama ilivyo matako. Matako wengi wanayo, lakini pesa wengi hawana. Yaani wachache tumepewa, wengi wamenyimwa. Huwa nasikitika, natamani siku ije kuwa vice versa, wapewe wengi, wachache wanyimwe, tuone itakuwaje.
Sawa sawa. Okay, nikurudishe kwanza nyuma. Kuna kipindi miaka miwili nahisi, I think miaka miwili mitatu sijakosea, ulionekana ukitoa msaada wa bodaboda kwa vijana wa bodaboda, lakini ziliibuka tetesi kwamba zile bodaboda ulizotoa kuna marejesho ya kafara kwamba wale bodaboda watakufa.
Doni la Mtaa, hii ina uhakika kwa sababu baada ya pale ilipita wiki moja tu, kuna bodaboda mmoja alipata ajali na ikasemekana bwana Doni la Mtaa kamtoa kafara, ila bahati nzuri yule kijana hakufariki, aliumia tu. Wakasema ulitaka kumtoa kafara. Kuna ukweli kwamba zile bodaboda ulizokuwa unatoa misaada ya bodaboda ilikuwa ni kwamba kuna kafara unazitoa?
Kwanza nilitoa kwa mapenzi yangu ya dhati na hizo taarifa na mimi zilinifikia na ziliniumiza upande wangu kwa sababu wengi wana pesa lakini hamuoni wakizitoa. Wengi wana pesa hamuoni wakisaidia. Mimi kutokana na ile maisha ndio niliyotokea na najua ugumu wa bodaboda sababu nimeanza kuendesha bodaboda za mkataba, kwa hiyo najua ugumu wa maisha ya bodaboda. Hicho ndicho ambacho mimi kilinipa nguvu kutoa msaada kwa ndugu zangu wa bodaboda. Familia iliniasa na ilinikumbusha kwamba nisifanye hicho kitu kwa sababu kitaniletea shida. Lakini mimi nikiwashawazaga kitu au nikikihitaji kitu, moyo wangu ukishapitisha kitu hakunaga wa kunizuia.
Okay.
Hakuna wa kunizuia. Kwa hiyo nilikifanya kwa mapenzi na hata zilivyotokea zile changamoto pia niliweza kukabiliana nazo kwa sababu moyo wangu ulishakubaliana na zile changamoto.
Okay. Sawa. Tunaona mkononi hapo umevaa pete hizo. Hizi pete zina maana gani, Doni?
Kwa upande wangu naweza kusema ni madaraja, na nafikiri swala la pete mara nyingi sana nishaielezea. Mara nyingi sana nishaielezea. Pete na yenyewe naweza nikafananisha kwamba zipo nyingi, hususan watu wengi wanazo pete. Wapo wanaovaa za ndoa, wapo wanaovaa za mapambo, wapo wanaovaa za Wamasai na wapo wanaovaa za kupewa kwa waganga. Lakini kila pete ina maana yake. Na ndio maana mimi ninapoanza katika chama nilikuwa na pete moja na mpaka muda huu sasa hivi ninazo tatu. Siwezi kuzielezea hadharani hapa nguvu yake au uwezo wake au ukubwa wake, lakini yote kwa yote ni kwamba kunihakikisha mimi Doni la Mtaa nakuwa salama.
Sawa, kwa hiyo ni shoti hizo huvai kama mapambo, zina maana yake.
Kila pete ina maana yake na nilipewa kwa misingi na maelekezo ambayo ni yatanifanya mimi niendelee kuwa na uhai mkubwa, nipo happy. Nafikiri kama wewe mwenyewe unavyoona, si umefika hapo nyumbani umeona.
Nimeona.
Mwanzoni uwanja ulikuwa umechafuka takataka, vumbi, lakini leo umeona uwanjani hapa.
Sawa sawa.
Sio vizuri sana na sisi kuanza kubebelea magari au kuanza kuongozana. Kuna ndugu zetu kidogo nataka ni share sasa hivi inaona kama imeshakuwa fashion. Sasa hivi sio wasanii tu misafara ya magari au viongozi tu wa kiserikali. Sasa hivi watu wanafunga harusi pia misafara ya magari ipo. Kwa hiyo ni jambo zuri na la heri, na mimi pia nilitokea huko. Lakini tushavuka sasa hivi. Siwezi huji kuona misafara ya magari.
Okay, sawa. Doni la Mtaa, nadhani upo update na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi hususan kwenye kombe la dunia ambalo linaendelea. Nadhani utakuwa unafuatilia.
Nafuatilia sana sana kwa sababu nafuatilia sana yani kuna viongozi wangu wapo kule na sisi wenyewe kwa upande tunahusika, lakini elewa tu nafuatilia sana japo si mpenzi wa mpira. Nafuatilia watu wangu ambao wapo kule.
Okay, sawa. Kumeibua maswali mengi, wengi wakijiuliza, miongoni mwao nikiwepo mimi na wengine tunajiuliza kabla ya mechi kuna viashiria na alama mbalimbali ambazo zimekuwa zikiwekwa uwanjani, ambazo alama hizo zingine naona zipo kwenye pete ambazo umevaa. Labda tulitaka utuambie kidogo, Doni la Mtaa, uhusiano wa chama na kombe la dunia uko wapi?
Uhusiano moja kwa moja naweza nikasema hakuna, kwa sababu sisi wanachama haina maana ni wachezaji wa mpira, ila tunaruhusiwa kufuatia kwa sababu sisi hatuna limit, hatuna kipingamizi cha dini, hatuna kipingamizi cha kabila, hatuna kipingamizi cha mila yoyote, wala hatuna kipingamizi cha timu yoyote. Kwa hiyo hatumchagulii mtu kushabikia timu fulani au timu fulani ndio tunahusika, ila kuna hiyo michezo tupo tunahusika, kwa sababu sisi sehemu yoyote ile yenye wapenzi ya watu wengi sisi lazima tuwepo. Kwa hiyo maamuzi fulani yalifanyika kutokana na sisi tukiamua jambo letu hakuna wa kutuzuia. Nafikiri wengi walidoubt sana kuhusiana na Mheshimiwa Trump kwa kile alichokuwa amependekeza na kikafanyika, lakini sio kwa ajili yake yeye, ni nguvu alionayo ndani. Sisi tukiamua kitu hamna wa kuzuia. Iwe palipoandikwa sukuma tunaweza tukavuta, na palipoandikwa vuta tunaweza tukasukuma. Kwa hiyo tukishamwaga jambo letu hakuna wa kutuzuia, hakunaga. Hakunaga kabisa.
Aha, ulipozungumza ishu ya Trump umenikumbusha kwamba Trump amefanya tukio ambalo limeshangaza wanamichezo wengi. Tumezoea kadi nyekundu, sheria 17 za mchezo inasema kwamba za mpira inasema kwamba mchezaji akipata kadi nyekundu hastahili kucheza mechi tatu, lakini imekuwa ni mshangao yule mchezaji amecheza. Kwa hiyo nyinyi mna nguvu kiasi gani mpaka mnaingilia kwenye sheria ambazo zimepangwa?
Usiishi kwa kukalili, na ndio maana usiku wewe unaenda kulala, si usiku tunaamka. Yaani ukikalili ni changamoto sana. Ukiamini kwamba muda wa kutafuta ni mchana na usiku ni muda wa kupumzika, Hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo wewe umeclaim kwamba wewe umekalili kwamba kadi nyekundu mchezaji hawezi kuingia. Ni vitu vidogo sana ambavyo miongoni mwa tunaweza kuvifanya. Na ndio maana nimekupa mfano mdogo. Nyie mnaishi dunia yenu na sisi tunaishi dunia yetu. Sisi tukiamua jambo hakuna wa kutuzuia. Usiku ni muda wa kuamka na mchana ni muda wa kupumzika. Kwa hiyo tupo tofauti na tupo tofauti sana, ni utofauti wetu ni mkubwa sana. Nyie mnaishi, sisi tunaishi chini, nyie mnaishi juu. Kwa hiyo utofauti lazima uwe mkubwa. Hata pia vitu tunavyoviona sisi au vitu vinavyofanyika au dunia inavyoenda, mimi kuna vitu navijua vya miaka 10 ijayo. Sio Tanzania tu, ni duniani kote. Kila nchi na kila mahali najua miaka 10 ijayo dunia itakuwa wapi na maisha yatakuwaje na vitu gani vitakuwa vimeshabadilika. Dunia inakoelekea, jitahidi sana ujue mfumo wa kutega pesa, kwa sababu dunia inakoelekea hakutakuwepo tena kuna kutafuta pesa, kwa sababu vitu vingi vitakuwepo vimeshalikava. Ndio maana unaona kuna mifumo ya maroboti na vinginevyo. Kwa hiyo jitahidi sana ujue namna ya kutega pesa, sio kuzitafuta. Na waonee huruma vijana wa miaka 10 ijayo. Na ndio maana mimi nikikaa pia hata na wanangu huwa na wahasa. Nafikiri kuna wanangu wengi hawaishi Tanzania, lakini kuna vitu fulani hivi huwa napenda kuwafundisha kwa ajili ya miaka 10 ijayo. Mimi naijua miaka 10 ijayo. Kwa hiyo sio wanangu tu, hata nikibahatika mtu yote akaingia kwenye familia yangu mimi au yupo serious nikaona hana mambo mengi, uswahili mwingi au amejitambua matured tayari. Pia kuna vitu vingi tunaweza tukaelekezana kushauriana nje tu ya pesa. Ni maisha tu ya kawaida nje ya pesa. Kwa hiyo Doni ni watu wamfikie. Doni hana makuu, Doni hana ubaguzi, Doni hana dharau. Amenyoka kwa sababu wanajua maisha ya chini ndiko alikotokea.
Sawa, labda tukiwa mwishoni, Doni la Mtaa, una neno gani kwa kijana ambaye anapambana bodaboda, anapambana kwa namna yoyote, ila sasa hivi imezoeleka sana vijana wengi wanajitafuta kwenye bodaboda. Ukiacha bodaboda na watu wengine ambao wanajitafuta kwa maneno rahisi, unawaambia nini?
Wasisahau kila wakiamka asubuhi, ambao wamekalili wao asubuhi ni muda wa kutafuta. Wasisahau kukumbuka neno langu la kusema pesa inategwa haitafutwi. Na ndio maana wale wote walioajiriwa, wewe na bosi, ujuagi bosi anakuaga wapi na anashindaga wapi na anaamka saa ngapi. Ila wewe ndiye anakulipa mshahara na ndio unawahi kumtumikia. Kwa hiyo tukumbushane tu, pesa inategwa haitafuti. Na ndio maana wenye nguvu unawakuta gym na shambani na sehemu zingine, lakini wale ambao unahisi hawana nguvu hawafanyi kazi za nguvu, unakuta sehemu za starehe, wanaenjoy, wanasafiri, wanafanya biashara kubwa, investment kubwa. Kwa hiyo niwakumbushe tu, pesa ina maana haihitaji nguvu, pesa inahitaji akili. Ukishakuwa na akili utajua namna kuitega. Kwa hiyo tukumbushane tu vijana wenzangu na wale wote ambao wenye ndoto kubwa, ndoto kubwa inabidi uipambanie kweli kweli. Yaani sio kirahisi. Hata pia mimi nitakapokupa njia au kabahatika kufanya mazungumzo na mimi nikakupa maelekezo, pia haitakuwa rahisi kama unavyofikiria. Kuna kujitoa na lazima ufanye maamuzi sawa sawa, kwa sababu ndani yake kuna utekelezaji ambao inabidi utekeleze, kuna maamuzi ambayo mimi nitakuomba uweze kuyafanya. Kwa hiyo hayo yote yatakuhitaji uweze kuwa na moyo ule ambao kweli wenye maamuzi sawa sawa kuhusiana na mafanikio. Mafanikio ni yanaleta raha kwako na kizazi chako. Pesa zitafutwe kwa ajili yangu mimi. Ningekuwa natafuta pesa kwa ajili yangu mimi tu, hata zile za bodaboda zilikuwa zinanitosha, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kupata shilingi 10,000, 30,000, 50,000, nikala, nikalala, nikalizika. Kwa hiyo pesa tunaangalia walio nyuma yetu, lakini pia naangalia kesho yangu na nini nilihitaji kufanya nikiwa bado nipo hai. Kwa hiyo kile ndicho ambacho kinanipush, ni maana nilichonacho ndani na waliopo nyuma yangu.
Sawa sawa. Ni tajiri ambaye kukupa muda wake lazima utoke na madini. Ni tajiri ambaye anakuhimiza kutafutaji kwa lugha rahisi isiyo na matusi, isiyo na kejeli. Ni tajiri ambaye ukimfata akupe mawili matatu, ni namna gani aweze kujikwamua, anaweza akakupa. Lakini neno la kuondoka na wewe hapa ni kwamba pesa haitafutwi, pesa inategwa. Nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utabonyeza kisha utatani on notification. Chao.